Shalom watumishi wa Bwana, kwa majina naitwa Mwajuma, mimi ni mtumishi wa Bwana tena mteule wake, na kukaribisha katika peji yetu ya Wateule wa Mungu, nawe utainuliwa katika viwango vingine. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi kama na hii, kwa sababu kulala na kuamka si mapenzi yangu, ni mapenzi yake yeye. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu kuchagua rafiki mwema. Kuchagua rafiki mwema. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Methali 18:24. Inasema hivi: ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Amena. Unaweza kuona marafiki wengi ambao ndani kati yao kuna wema na wengine ni wabaya. Amena. Na ukiwa na marafiki wengi ni vizuri, tena ni vibaya. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu unaweza kutokuwa na marafiki, lakini marafiki zako ni marafiki wabaya. Wanataka kupeleka katika njia mbovu, kupotosha imani yako. Amen. Lakini Mungu anatuambia yeyote yule anajiwekea kuwa na marafiki wengi ni kujiangamiza mwenyewe. Yaani ni kabla anaanza kujiingiza mwenyewe ile shimo. Kwa sababu kuwa na marafiki wa mingi sio vizuri. Unaweza kuwa na basita, batano unaweza katosha. So useme mpaka kuwa na mara best friend, my baby friend. Hivyo unaweza kwenda kwingine kwenye Mungu hajataka sisi tuende. So inastahili tuwe na marafiki. Rafiki yako mmoja, tuwe na rafiki mmoja. Unanishika kuliko ndugu, kwa maana rafiki ni kama ndugu tu. Ukishika rafiki kama ndugu ni vizuri, na unapaswa uchague rafiki ambaye anakufaa. Hapana yule rafiki kipindi cha shida mko salama, mnakula, mnacheka. Kipindi cha shida yeye anakuwa tena kupelekea maneno, anasema amezidi, na hivi na hivi. Huyo sio rafiki mzuri, kwa maana huyo ni rafiki mnafiki, na urafiki wa mnafiki hauwagi dumu siku zote. Amena. Tena tunakusoma katika kitabu cha Methali 13:20. Methali 13:20 inakwenda kutuambia hivi: enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Amena. Bali rafiki wa upumbavu ataumia. Ukienda na marafiki wa hekima, hekima ni kitu ambacho mtu anasema na busara. So unasema matusi kila saa, yani mdomo wake ndio na matusi. So vizuri, Bwana hajatuambia hivyo, bali Bwana anatuambia twende na marafiki wenye hekima, maana rafiki wa hekima anajua jinsi ya kuongea na mtu na jinsi ya kupeleka mtu katika njia nzuri. Kwa maana atakuwa anakuambia hiki sio kizuri na hiki ni kibaya, na utajenga hekima kupitia maneno yake. Kwa maana rafiki mzuri ushauri mtu kwa kufanya mambo mema, kutengeneza vitu vyema, kumfuata Bwana na kufanya mambo mengine mazuri, bali usifuate mabaya. Bali mpumbavu anasema aje hapa? Bali rafiki wa upumbavu ataumia. Ukiwa na rafiki mpumbavu ni kama ile neno ilisema, rafiki mpumbavu anataka kuacha katika shida, lakini kwa raha mko pamoja. Yaani katika rafiki wenu wote anatumia upumbavu, anakupeleka katika njia ambazo sizo, anakufundisha mambo machafu, anakuonyesha vitu ambavyo havifai. Katika mdomo wake ni matusi, yaani ni mtu wa kwanza kudharau watu, anajiona ndio yeye. Huyo sio rafiki mzuri ndugu yangu, kwa maana anakokupeleka sio kuzuri, anakupeleka ambako siko.